Bwana, ingawa tunastahili kusimama mbele za uso yako, lakini kwa neema kubwa ambayo tunaipata mbele za uso yako Jehova, na kwa upendo wako pekee, tukiwa na Bwana jioni leo, tukiwa na roho ya shukrani mbele za uso yako na kushukuru kwa makuu na maajabu ambayo unaitenda kwetu.
Hakuna Mungu mwingine wa kulinganishwa na wewe Jehova. Hakuna Mungu mwingine wa kufananishwa na wewe Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliyestahili msaada wako Mesia. Baba, ninakushukuru maana unaweza.
Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe.
Ninakushukuru maana unaweza. Ninakushukuru maana ulingali katika jina lako katika madhabahu uliyekutana Jehova mahali hapa na tena
Mungu, abudu Mungu wako ni wakati ya kuomba, wakati yote ni kanisani, ni hakikisha kwamba unajiunganisha na wazo lao.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya yote kupitia ninakushukuru kwa ajili ya
Wakati wote ni kanisani, hakikisha kwamba unaomba bila kusukumiwa. Inua sauti yako tu, toa roho ya shukrani mbele za Bwana. Shukuru Mungu kwa makuu na maajabu anakutendea. Ambe Mungu asante kwa kibali ambacho unaipata jioni leo.
Asante Yesu, maana unastahili.
Kuna watu mingi ambao tunavuka pamoja na wewe, lakini jioni leo hawako wazima, mingi wanafariki, mingi wako hospitalini, lakini Mungu akulinda wewe na mimi.
Asante Yesu, uwepo wako utabariki wako. Asante kwa waziri wako, asante kwa wako, asante kwa ajili ya kutuwezesha.
Tuna sababu yote ya kumshukuru. Bali maandiko yanasema kwamba kwa kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwanafunzi yote alisifu jina la Bwana.
Baba, ni wewe unaweza. Baba, ni wewe unastahili.
Tuko wazima jioni leo, tuna sababu yote ya kumwambia asante.
Usipotuongoza na kutuwezesha usiku wa leo, Jehova ni usiposhuka na kutenda katika maisha yetu, ni nani mwingine kiongozi mwema?
Ambia Mungu asante kwa jioni la leo. Ambia Mungu asante kwa kibali. Ambia Mungu asante kwa pumzi. Ambia Mungu asante kwa alama yako.
Baba, ninakushukuru maana unatuwezesha, ninakushukuru maana unatulinda, ninakushukuru Jehova maana unatulinda na kutufungulia Baba, ninasema ni asante maana unatosha.
Ambia Mungu asante kwa uhai. Hakuna watu mingi ambao wanafanya maajabu, wanavunjika miguu, wanapoteza miguu na mikono, lakini wewe ukazunguka kuna huku na unapanda mapikipiki na mabasi, lakini uko mzima na viungo yote mwili ni mzima.
Baba, ninasema ni asante maana unatuwezesha.
Uko na sababu yote kwa Mungu asante. Asante Mtakatifu kwa maneno yako.
Baba, ninasema ni asante maana unatenda.
Asante Baba yangu kwa yote maana tena kwa maisha yetu.
Ndiwe ninakuhitaji Mfalme, ndiwe ninakuhitaji Mtakatifu, ndiwe ninakuhitaji kiongozi mwema.
Nasema asante Bwana, na kuangalia maisha yangu ni kazi yako Bwana unatenda kwa maisha yangu. Nasema asante Yesu, nasema asante Bwana, unalinda maisha yangu, ukalinda matendo yangu.
Hakuna Mungu mwingine ninayemtumaini pasipokuwa ni wewe Jehova.
Hata Bwana jioni leo niko na roho ya shukrani ya kurudisha mbele za uso yako kwa yote ambayo unatenda kwangu.
Hakuna Mungu mwingine ninayemhitaji pasipokuwa ni wewe Mfalme mwema. Jehova, usiposhuka na kutenda katika maisha yetu, ni nani mwingine?
Hata nikuabudu Mfalme, hata nikushukuru Jehova, unastahili sifa, unastahili heshima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jehova, usiposhuka na kutuwezesha kiongozi mwema, ni nani mwingine?
Baba yangu, kuna tena tukifika tena tarehe ya leo na mwezi kama huu, si kwa nguvu zangu bali kwa neema lako.
Jehova, usiposhuka na kututetea, ni nani mwingine? Ndiwe ninakuhitaji Mfalme, ndiwe ninakuhitaji Mtakatifu, ndiwe ninakuhitaji kiongozi mwema, ndiwe ninakuhitaji mfalme mwema.
Niko nasema asante, asante Jehova, asante Mfalme, asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu. Hakuna mwingine Bwana anaweza kutenda kazi kubwa kama Bwana tena kwa maisha yangu.
Baba, ninakushukuru kwa wema wako.
Yesu Kristo wake, kama niko mzima Bwana, ni wewe unapenda.
Baba, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa rehema zako na uaminifu wako.
Kuna mingi ambayo Bwana tukazaliwa na wewe pamoja, lakini jioni leo hawanapoteza maisha, hawana tena hai.
Nikisema ni wewe unatawala Jehova, nikisema ni wewe unatawala Mtakatifu, nikisema ni wewe unatawala kiongozi mwema, nikisema ni wewe unatawala Mungu mweza yote.
Mungu wangu, hata nimesema asante, ukanionea huruma, ukanituza, ukaniponya, ukanikulisha, ukanirejesha heshima yangu. Niko na sababu yote ya kuinua jina lako. Hakuna mwingine Bwana anaweza kutenda kama wewe.
Usipotawala kila kipindi katika safari hii, ni nani mwingine Jehova?
Ndiye Mungu wake pekee ambao unatenda muujiza.
Usipotawala jamii zetu, ni nani mwingine kiongozi mwema?
Nasema asante Yesu, nasema asante Jehova, unastahili sifa ya kuangalia Bwana siku ya leo Bwana, ukanineemesha tena Bwana miongoni ya wazima, nikiwa ndani leo nakuwa tayari kanisani, si kwa sababu Bwana naipenda Bwana, ni kwa sababu wewe Mungu unaikubali Bwana nikiwa jinsi nilivyo.
Usipotawala na mawazo yetu, ni nani mwingine Mesia? Jehova, ninakuhitaji utawale mioyo yetu, tawala Jehova kila hali katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru maana unaweza. Baba, ninakushukuru maana unatenda.
Hakuangalia Bwana, hakujali maovu yangu, hakujali makosa yangu, lakini mfalme amani, nikaona upendo wako kipekee inadhihirisha kila siku ndani ya maisha yangu.
Baba, ninakushukuru maana unastahili. Baba, ninakushukuru maana unatuwezesha na kutuongoza. Baba, ninakushukuru maana unatenda siku ya leo.
Ninasema asante, asante kwa upendo wako Mungu.
Baba, ninakushukuru maana unatutetea tena.
Ukanipenda Bwana kabla nizaliwe dunia hii, ukanionyesha upendo wako wakati niko tumboni mama yangu.
Baba, ninakushukuru maana unatuinua tena.
Yesu ukanipenda, ukanikulisha, ukanilea Bwana mpaka leo Yesu niko mzima, niko baba leo na wakila watoto na shukuru matunda ya kazi yako leo unaitenda kwa maisha yangu.
Baba, ninakushukuru maana unatuheshimisha tena. Baba, ninakushukuru maana unatawala tena. Wewe ni mwaminifu mfalme mwema, wewe ni mwaminifu mtakatifu mwema.
Na kushukuru Mfalme, mara hajawahi kuniacha leo, hajawahi kuniacha hata siku moja, hajawahi kuniacha hata sekunde moja, hata ngani wa leo ingalau Bwana si binadamu, tunasahau mambo mengi, lakini Bwana uko bado unatuonyesha upendo wako, ungali unatulinda mpaka leo, ungali unatupigania, ungali unatutetea, unatulinda Bwana, unatutunza Jehova.
Usipoandamana na sisi katika safari hii, ni nani mwingine? Usipoandamana pamoja na sisi katika ibada hii, ni nani mwingine? Usipoandamana pamoja na sisi katika maombi haya, ni nani mwingine? Usipoandamana pamoja na sisi katika hali hii, ni nani mwingine?
Hata nisema asante, asante Jehova Jireh, asante Mfalme, asante Adonai kwa tarehe tena ya leo.
Baba, ninakuita uandamane pamoja na sisi. Baba, ninakuita uweze kutembea pamoja na sisi.
Mimi kama Bwana tukakoka na wewe pamoja, na mpaka leo Yesu hawakutumika katika kazi yako, hawafanya tena kazi yako, lakini Jehova kama mimi bado nasimama, si kwa nguvu zangu, ni kwa sababu Mungu unanipenda Bwana jinsi nilivyo.
Baba, ninakuita uweze kutenda pamoja na sisi. Baba, ninakuita uweze kutuongoza sisi. Nikisema wewe ni mwaminifu Jehova, nikisema wewe ni mwaminifu Mtakatifu, nikisema ni mwaminifu Mfalme mwema.
Hata nikushukuru, hata nikuabudu. Unastahili sifa, unastahili heshima.
Baba, ninaomba utuwezeshe usiku wa leo.
Asante Baba yangu, asante Mfalme, asante Yesu.
Sijui kuuda namna gani, sijui nimsifu namna gani.
Uniwezeshe katika maombi haya, uniwezeshe katika safari hii, uniwezeshe kwa kila kipindi, uniwezeshe kwa kila hali, uniwezeshe kwa kila njia, uniwezeshe kwa kila hali Mtakatifu.
Yesu Kristo wake, napokuangalia maisha yangu yote, yote ni matendo makubwa, yote ni kazi ya mikono yako. Asante Yesu Masia, asante Baba yangu, asante Jehova Shama. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili kuinuliwa Bwana. Jioni leo ukiinua sauti yako, si wakati wa kulala.
Iwe ninakuhitaji, uniwezeshe
Ingalau kuko na hali ya ugonjwa, inua sauti yako tu, shukuru Mungu wako.
Mwokozi mwema, iwe ninakuhitaji, uniwezeshe
Kuna maposition nyingine ambao unaweza kufanya kanisani, shetani akumaliza zamu na unakosa kuomba jinsi ipasavyo.
Baba wa kweli, iwe ninakuhitaji, uniwezeshe. Mtakatifu mwema, iwe ninakuhitaji, uniwezeshe.
Kwa hiyo usiangalie udhaifu ya mwili yako, usiangalie maposition ambayo unachukua.
Wewe ni mwaminifu
Kama utajikuta uko unalala, unajikuta mwenyewe unachoka, simama yulu, tembea tu kanisani, tembea kanisani, hakikisha kwamba unachukua position mzuri ambao inakuweka sawa, inakuconnect na madhabahu.
wewe ni mwaminifu wewe ni mwaminifu Mtakatifu, wewe ni mwaminifu Mtetezi, wewe ni mwaminifu Mfalme.
Inuka ndugu mpendwa, usilale kimya, inua sauti yako tu, shukuru Mungu wako, shukuru Mungu jioni leo, shukuru mfalme wa amani.
Wewe ni mwaminifu. Baba, ninakushukuru maana unastahili.
Shetani usimalize nafasi, hata ule maisha yako, hata usingizi usipatie nafasi, hata udhaifu yako usipatie nafasi.
Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako.
Hakikisha kwamba unachukua position mzuri ya kuabudu Mungu wako, huyu ambaye anakulinda, huyu ambaye anakupigania.
Ninakushukuru kwa uzima wako ulionipatia. Ninakushukuru kwa kuniongoza na kuniwezesha tena kufikia usiku wa leo.
Yesu, tunasema asante, asante mfalme, asante Jehova kwa jioni ya leo.
Ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Ee Mungu wa kweli, unatenda makubwa, tuko na sababu yote ya kuinua jina lako.
Ninakushukuru kwa ukuu wako katika maisha yangu.
Asante Baba yangu, hakuna mwingine Bwana ya kuabudu leo, ni wewe pekee Yesu.
Ninakushukuru kwa yote umeniwezesha Mesia. Ninakushukuru Jehova kwa kuniinua na kuniwezesha.
Unastahili mfalme, unastahili Bwana, ninakushukuru kwa yote Bwana.
Ninakushukuru Mtakatifu.
Macho yangu nayaona na ya Bwana sijayaona, nategemea Bwana, naipata kwa sababu Yesu Masia hajakuacha barabara simame zako.
Ninakushukuru Mungu unayestahili. Ninakushukuru Mungu unayeweza. Ninakushukuru Mungu unayestahili.
Yesu nakushukuru, Yesu nakuabudu, Yesu nakuinua kwa kibali ya pekee ambayo tunaipata mbele za uso yako ya kusimama tena Bwana, kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kukutafuta uso yako kwa jina la Yesu.
Ninakushukuru Mungu unayeinua. Baba, ninasema ni asante. Baba, ninasema ni asante tena kwa ulinzi na uhai. Ninasema ni asante kwa uaminifu wako na ukuu wako, ninasema ni asante kwa wema wako na matendo yako makuu, ninasema ni asante kwa kuniwezesha tena Baba, ninasema ni asante.
Maana maandiko yanasema kwamba tafuteni Bwana bado unapatikana. Inaweza kwamba kuna wakati mwingine ambao tutafuta Mungu wetu hatapatikana. Muda ambao tunapata kibali ya kutafuta Bwana, umtafute na bidii, umtafute na bidii.
Asante maana unatenda Mfalme.
Inua sauti yako tu, umshukuru Mungu wako, umtafute Bwana.
Asante maana unatenda Kiongozi. Asante maana unatenda Mtetezi mwangu.
Ameuona wewe pekee unastahili. Maandiko yanasema kwamba na nakushukuru, kuna muujiza kipekee wakati nashukuru Mungu leo kwamba kuna muujiza Bwana anaandaa kwa ajili yako.
Asante maana unatenda Mfalme. Iwe ninakuhitaji Jehova usiku wa leo. Iwe ninakuhitaji unitendee usiku wa leo.
Wakati unaosisi zako uko na mikono safi, uko na roho shukrani, Mungu anaangalia, anakuandalia kitu ambacho Bwana atatenda kwa maisha yako, kwa sababu naona wako roho ya shukrani.
Iwe ninakuhitaji uonekanie usiku wa leo. Iwe ninakuhitaji uandamane na mimi usiku wa leo. Iwe ninakuhitaji unitendee usiku wa leo.
Shukuru Mungu, abudu Mungu wako, inua Mungu wako kama mwingine tena yake wote nyamaza kimya.
Iwe ninakuhitaji uniwezeshe usiku wa leo.
Jioni leo inua tu sauti yako, ambia Bwana unastahili, ambia Bwana unastahili, ambia Bwana unastahili.
Baba, ninakuhitaji unitendee. Baba, ninakuhitaji unielimishe tena. Baba, ninakuhitaji uniwezeshe tena.
Asante Yesu, asante Bwana, kama nakulinda mpaka sasa
Ninahitaji uaminifu wako na ukuu wako.
si kusema wewe special kuliko vingine, hapana.
Ninahitaji uaminifu wako Mtakatifu na wako Mesia.
Ni neema tu ya kipekee ambayo unaipata. Kwa hii neema unapata, shukuru Mungu kwa hii neema.
Ninakuhitaji uonekane Mfalme mwema.
Ambia Mungu asante.
Baba, ninakuhitaji.
Ingawa hatustahili kusimama jioni leo mbele za uso yake, lakini neema yake inatosha kwa maisha yetu.
Baba, ninasema ni asante kwa ulinzi na uhai, ninasema ni asante kwa uzima ulinipa.
Shukuru Mungu wako, ambia Bwana asante Yesu.
Baba, ninasema ni asante kwa kuniwezesha tena niwezeshe
Hata kwa watoto ambao anakubariki damu, ambia Mungu nilikuwa sina, lakini leo ukanibariki na watoto, leo ukanibariki na vitu vingi.
kwa kunitenda Jehova, ninasema ni asante kwa kunena na kutenda katika maisha yangu, ninasema ni asante kwa kuniongoza na kuniwezesha, ninasema ni asante kwa kunipigania na kunishindania tena, ninasema ni asante kwa kunitendea Jehova, ninasema ni asante kwa kuniinua Mtakatifu mwema, ninasema ni asante.
Ambia Mungu nakushukuru, ambia Bwana kushukuru, ambia Bwana kushukuru. Shukuru Mungu wako kuangalia haya bana tena kwa maisha yako, kuanzia mwaka mwezi ya mwaka mpaka saa hii, kuna mambo makubwa ambayo Bwana amekutendea. Uko na sababu yote ya kumuinua, uko na sababu yote ya kumshukuru, bali yeye anastahili sifa na heshima.
Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema.
Anangoja kuona namna gani unamwabudu bila kujali maovu yako, bila kujali hali yako.
Baba, ninakushukuru maana wewe ni kiongozi Baba, ninakushukuru maana unaniwezesha na kuniwezesha.
Wewe ni sauti tu, ambia Bwana asante, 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 ambia Bwana asante.
Baba, ninakushukuru maana unaenda kutenda katika jamaa usiku wa leo. Baba, ninakushukuru maana unaenda kunena usiku wa leo katika maisha yetu.
Wakati unamshukuru, kuna jinsi Mungu anaenda kutengeneza mambo uzima kwa maisha yako. Wakati unamshukuru, kuna mambo ambayo Mungu anaiandaa kwa ajili yako ambayo wewe haujui.
Unaenda kutuongoza na kutuwezesha Mfalme mwema. Unaenda kulibariki na kulitakasa hema zetu Jehova.
Kwa hiyo Mungu anategemea kusikia roho yako, unamwabudu namna gani, unamshukuru namna gani, unamshika namna gani.
Unaenda kupanua mipaka zetu Mtakatifu mwema. Baba, ninasema ni wewe unaweza. Baba, ninasema ni wewe unaweza.
Shukuru Mungu wako jioni leo. Mahali Mungu anastahili, anastahili sifa, anastahili heshima.
Baba, ninasema ni wewe unastahili. Baba, ninasema wewe ni Mungu na unabadilika.
Ingawa wausikie poa katika kama unainua sauti unasema Mungu nakushukuru kwa afya.
Wewe ni mwaminifu siku zote za maisha yangu. Wewe ni mwaminifu siku zote Wewe ni mwaminifu siku zote mtakatifu.
Mungu Anarejesha afya kwa sababu anaona wako mvua ya shukrani. Asante Mfalme, asante Jehova, wewe ni mwaminifu ambao unatulinda kila unatupigania, hata tukuabudu, hata tukuinua.
Wewe ni mwaminifu siku zote mfalme mwema. Wewe ni mwaminifu siku zote kiongozi mwema. Wewe ni mwaminifu siku zote mtakatifu mwema.
Nasema asante kwa kulinda kanisa lako mpaka tarehe ya leo.
Wewe ni mwaminifu siku zote mfalme mwema.
Tunapokuangalia Yesu, mamikwazo, vita, majaribu ambayo shetani anasukuma kwa huduma Yesu, lakini leo bado unaipigania, unailinda Yesu mpaka tarehe ya leo.
Wewe ni mwaminifu siku zote mfalme mwema. Baba, ninakuhitaji unene jambo usiku wa leo. Baba, ninakuhitaji uonekane usiku wa leo.
Tunasema asante.
Ninakushukuru maana unaweza Jehova.
Asante kwa kazi kubwa bado unaitenda Mfalme. Acha tukuabudu Yesu, acha tukuinue Yesu.
Ninakushukuru maana unaweza mtakatifu.
Kama sikuabudu Yona, tuabudu Mungu na nani?
Ninakushukuru maana unaweza kiongozi wa kweli.
Tuabudu Mungu na nani? Wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Ninakushukuru maana unaweza mfalme wa kweli.
Yesu Kristo, jiona leo nasimama Yesu kuinua wewe Bwana, bado unastahili, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa.
Ninakushukuru maana unaweza tabibu wa kweli. Baba, ninasema ni wewe unaweza. Baba, ninasema ni wewe unastahili. Baba, ninasema ni wewe unatenda.
Jiona leo wewe mweza yote, acha tukuabudu Mfalme, acha tukuabudu Yesu, unastahili Mfalme.
Baba, ninasema ni wewe unatuwezesha. Baba, ninasema ni wewe unainua.
Asante Yesu, asante Baba yangu, asante Baba yangu kwa tarehe ya leo, kwa afya Bwana, kwa afya ambayo unaitenda Yesu, ukanipigania, ukanitetea, ukanitunza wewe Baba Yesu Masia, hata nisema asante, hata nikushukuru, hata nikuabudu.
Usipotuinua katika madhabahu haya, ni nani mwingine Jehova? Usipotuwezesha na kutuongoza katika mlima huu, ni nani mwingine? Usipotuwezesha Jehova, ni nani mwingine? Ndiwe ninakukimbilia Jehova, ndiwe ninakukimbilia Mfalme, ndiwe ninakukimbilia mtetezi mwema, ndiwe ninakukimbilia msaada wa kweli, ndiwe ninakukimbilia mfalme wa kweli, ndiwe ninakukimbilia mtakatifu wa kweli, ndiwe ninakukimbilia msaada wa kweli, ili uweze kutuwezesha na kutuongoza, ili uweze kutubariki na kutunenea.
Unastahili Bwana kuabudu leo, unastahili Yesu kuinuliwa Yesu Masia, hakuna mwingine. Wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Na kuinua Bwana, na kushukuru, na kuabudu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana kwa ajili ya watoto yangu ambao unanibariki nao. Asante Yesu kwa wokovu Bwana ambao unanipatia. Yesu, nakushukuru kwa kibali ya pekee ambayo naipata.
Baba, ninakuhitaji onekane.
Asante Yesu kwa baraka ya kipekee. Asante kwa amani.
Baba, ninakuhitaji onekane tu.
Asante Yesu Masia, maana unarejesha furaha ya moyo wangu.
Baba, ninakuhitaji onekane tu.
Asante Masia, ukanifanya Bwana kuwa chombo ya thamani mbele ya watu wengine Bwana, kwa kubariki Bwana watu wengine.
Baba, ninakuhitaji onekane tu. Baba, ninakuhitaji unene jambo tu.
Nasema asante kwa kunitengeneza.
Baba, ninakuhitaji onekane usiku wa leo.
Kuna wengine Bwana Yesu Masia wanakuwa walevi, wanakuwa watamaa, beko mbali na uso yako, lakini Mungu Bwana, ingawa makosa yangu najitenga Bwana, nakuwa karibu na wewe, nakushukuru, nakuinua, nakuabudu.
Andamana pamoja na sisi Jehova, andamana pamoja na sisi Mfalme, andamana pamoja na sisi Mfalme mwema, andamana pamoja na sisi Mtakatifu watakatifu, andamana pamoja na sisi tabibu mwema.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, unastahili. Inuliwa Yesu, inuliwa Mfalme, nakushukuru, nakuinua.
Baba, ninakuinua maana unaweza usiku wa leo.
Hakuna mwingine ya kuabudiwa, hakuna mwingine ya kuinuliwa.
Baba, ninakuinua maana unatawala usiku wa leo.
Ee Mungu wangu, pokea sifa itokaye moyo wetu, kama hakuna wajabu ambao unayotutendea jioni ya leo ya kutuleta tena Bwana mbele za uso yako na kuabudu na kuinua Yesu.
Baba, ninakuinua maana unatenda usiku wa leo. Baba, ninakuinua kwa wema wako na fadhili zako kuu. Baba, ninakuinua kwa ulinzi na uhai umetupa Baba.
Ee Mungu wangu, na kuangalia haya ambayo Bwana unaitenda kwa maisha yetu, tunasema Bwana kuinua sauti yangu kuabudu Mungu wako.
Baba, ninakuinua maana wewe ni Mungu unayeweza. Usiposhuka na kutenda Jehova, ni nani mwingine?
Asante Yesu, asante Jehova, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Usiposhuka na kutuwezesha ni nani mwingine? Usiposhuka na kutuongoza ni nani mwingine Jehova?
Pokea sifa, pokea heshima jioni ya leo na kushukuru.
Baba, ninakuhitaji unene jambo.
Kuna watu Bwana, kuna Yesu tuko mahali hapa, kuna watu wengine wanapoteza maisha, kuna watu wengine wanapoteza maisha, lakini Jehova ukatulinda mpaka tena leo.
Baba, ninakuhitaji unene jambo. Nena jambo ni kwa ajili ya maombi yetu. Nena jambo ni kwa ajili ya mahitaji yetu. Nena jambo ni kwa ajili ya jamii zetu.
Nasema Bwana asante Mfalme, asante kwa yote unatutendea.
Baba, ni wewe unatosha, hakuna Mungu mwingine.
Ee Mungu wangu, hata tukuabudu, hata tukuinua.
Asante maana unaweza Yesu.
Wewe Mungu wako unastahili heshima na utukufu yote ni ya kwako.
Asante maana unaweza kiongozi mwema. Asante maana unaweza mtetezi wangu.
Asante Yesu, asante Adonai, unastahili sifa na heshima.
Asante maana unatosha
Asante Yesu, asante Yesu.
Ni wewe unaweza Yesu.
Ndugu, maombi ya kushukuru si maombi ya kunyamazia kimya.
Ni wewe unaweza Yesu. Ni wewe unaweza Yesu.
Wakati tunashukuru Mungu wa Israeli leo kwamba kuna muujiza kipekee Mungu anaandaa kwa ajili yako. Mungu anasema kuna roho ambayo kuna shukrani mbele za uso yake.
Unaweza.
Haijalishi kama wewe uko bora kuliko wale ambao wanafurahi kila siku.
Unaweza.
Hapana. Kama Mungu anakukata mpaka leo, maana yake kwa sababu yake.
Unaweza Yesu. Unaweza Unaweza Yesu.
Kwa hiyo inabidi kuna roho ya shukrani. Kwa hiyo inabidi kuna roho ya shukrani bila kufosiwa.
Unaweza Yesu. Unaweza Mtakatifu.
Kuna mengine bakona panga jioni leo bakuwe malapo, lakini haikuwezekana.
Unaweza kiongozi mwema. Unaweza msaada wa kweli.
Lakini kama Mungu akuneemesha wewe, ndugu wangu, unaweza kuwa na mashida ndani yako, unaweza kuwa na majaribu, lakini ukajikuta mbele za Bwana ukakosa utasema nini.
Unaweza Ebeneza wangu. Unaweza Mungu unarehemu. Unaweza Mungu unarehemu. Unaweza Mungu unarehemu.
Lakini jioni leo sitaki shetani aibe zamu yako, sitaki ubaki unazuboa.
Unaweza Mungu unarehemu. Baba, madhabahu
Hapana, elewa kwamba wewe unakuwa fulani kanisani jioni leo.
onekana
Kama unakuwa kuabudu Mungu wa saa, ila kisha kwamba unaabudu Lucifer sababu maana maandiko yanasema kwamba maabudu halisi batabaabudu Bwana kwa roho na kweli.
onekana Bwana, Bwana, onekana, onekana
Ndio wale ambao Mungu anatafuta na anawataka. Je, wewe ni waabudu halisi kweli?
kiongozi mwema,
Kama kuabudu halisi ubadilishe stali yako ya kuomba.
msaada,
Leo kama leo ni siku ya kuabudu Mungu wetu, leo kutoa Mungu wetu. Hakikisha kwamba unamtafuta kwa bidii yote, umtafute kwa moyo wake. Maandiko yanasema kwamba tumtafute kwa moyo wote, ataonekana kwa maisha yetu. Angalia jinsi unatafuta Mungu wako, angalia jinsi unaabudu Mungu jioni leo. Je, unaabudu kama mtu ambaye kuna huzuni ya moyo wake, ama unaabudu tu kwa kupeleza mdomo wako? Ni wakati wako tu, ingalau unatazama kwenye mitandao, ingalau uko kanisani, badilisha stadi ya kuomba, kwa sababu wakati unazubaa kuna maovu shetani ya zubaa anangoja kuona wewe unachanganyikiwa, ili aingie kwa maisha yako kupepeta jinsi anavyotaka. Ndugu mpendwa, ni wakati yako ya kusimama imara. Mungu asante. Ambia Bwana tu unastahili Yesu. Ambia Bwana unastahili jioni leo. Ambia Bwana hakuna mwingine ya kuabudiwa. Ambia Bwana hakuna mwingine ya kuinuliwa Yesu. Kama tunaishi ni kwa sababu yako. Nasema asante Bwana kwa kibali. Nasema asante Bwana kwa neema yako. Nasema asante kwa uhai ya kipekee. Nasema asante kwa uhai. Kuna watu hospitalini wale kwa muda hii wanapumua kwenye mashine. Kuna watu ambao kwa hali mbaya hospitalini wanataka msaada ya maombi. Bakora naamka wazuri kama sisi, bakora wanapanga mapango kama sisi, bakora waza kufanya mambo makubwa kama sisi, lakini jioni leo alikosekana akajikuta ghafla hospitalini. Na kama uko mzima, inua sauti tuambie Bwana asante. Inua sauti tuambie Bwana asante. Kuna marehemu sana wanakupita kwa mbali, lakini leo wanaita marehemu. Kuna watu ambao masuria wanakupita kwa maono, leo wanaita marehemu, lakini wale kimaskini yako yote, Mungu bado anakuchunga, Mungu anakulinda. Mungu mpendwa, uko na sababu yote ya kuinua sauti yako tu, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana tu asante, mwambie asante ndio leo, mwambie tu asante, mwambie tu asante. Wewe kuangalia mbali Mungu anakutosha, unapajua Mungu anatoa, Mungu anakutoa mbali sana. Wewe unapajua mzuri mpaka leo Mungu akabadilisha jina lako, akamfanya mtu wa thamani mbele za watu wote. Leo unapata thamani mbele za watu, leo unapata heshima mbele za watu. Kwa nini hauwezi kuinua sauti yako tu mwambie Bwana asante? Kwa sababu Mungu anakuheshimisha jina lako, Mungu anakuheshimisha ndugu yako. Inua sauti yako tuambie Bwana unaheshimisha, nasema asante. Kama sio Mungu, kama leo uko mlevi, kama sio Mungu mpaka leo sio kama uko nani, lakini Mungu anakuheshimisha. Leo napita na samani, bado nakusamia na samani, niko sawa, kuna kazi Mungu anatenda kwa maisha yako. Kwa hiyo inua sauti yako tuambie Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wewe unanipenda sana, nakushukuru kwa upendo wako tu. Kama utamshukuru, kama wewe utamshukuru kwa kazi anafanya kwa maisha yako, na omba tu leo, angalia kazi ambayo anafanya kwa msalaba kwa ajili yako. Angalia kazi ya msalaba kwa ajili yako tu. Angalia upendo wa kipekee Bwana anakuonyesha kwa maisha yako. Mshukuru tu kwa sababu ya upendo. Anakupenda miongoni ya watu wengi, anakuchagua jioni leo ukuwe mzima, anakuchagua jioni leo upatikane kanisani. Kwa hiyo Bwana, nakushukuru kwa upendo tu. Ame Bwana sema asante, nakushukuru kwa upendo. Mungu unanipenda sana, hakujali maovu yangu, hakujali makosa yangu, hakujali dhambi zangu, lakini niona leo ukanineemesha mfalme, ukanineemesha Jehova miongoni ya mazima, niko ndani Jehova. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nakushukuru na kuabudu kwa kazi kubwa unaitenda Bwana tangu mwanzo wa ulimwenguni mpaka sasa hivi. Bwana, ungana unanipigania, ungana unaitetea, ungana unailinda, ungana unaikulisha, ungana unaipigania. Yesu, nasema asante, asante mfalme. Na kuangalia maisha yangu tu, nikaona tu kama sio Mungu, kama mimi sijui kama kwa dunia niwezi kuishi kabisa, lakini kama ninaishi ni kwa sababu Mungu akafanyika baba yangu, akafanyika mama yangu, akafanya kila kitu yote kwa maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu yote kumshukuru Bwana. Shukuru Mungu wako tu. Ukitaka kumshukuru mzuri, tafakari bali Mungu anakutosha. Tafakari bali Mungu anakutosha. Tafakari Mungu alikutosha wapi? Angalia upendo ya Mungu kwa maisha yako jioni leo, ndugu yangu. Angalia ukubwa wa Mungu kwa maisha yako jioni leo. Kuna wakati ambao ukagonjeka sana, kuna wakati ambao ukafanya ajali, lakini Mungu akuruhusu kufe. Mungu anakutunza mpaka sasa hivi. Uko na sababu yote kwa Mungu asante. Uko na sababu kwa Mungu asante, kwa sababu anakulinda mpaka leo, anakulisha kama leo. Hauna Lakini unakula. Hauna kazi ya kawaida unafanya mzuri. Hauna kazi ya kawaida lakini familia yako inaishi kwa amani. Ambia Mungu asante tu. Ambia Bwana asante. Ni kazi yako pekee nafanya kwa maisha yangu. Hata nikushukuru. Kama unaishi kwa ndoa yako na amani, mama yangu ni sauti, shukuru Mungu. Kama unaishi kwa familia yako ya wana za watoto, ambia Bwana asante kwa kazi natenda. Shukuru Mungu juu ya leo. Ambia Bwana unastahili. Ambia Bwana unastahili. Ambia Bwana unastahili. Tuko kushukuru namna gani? Tukuabudu namna gani? Hakuna mwingine anaona anaweza kufanya kazi, ni wewe pekee unaitenda ndani ya maisha yetu. Kama mengine watenda kimya, lakini si Jehova tukuangalia msemo ambao unatutosha, hatuwezi kunyamaza kimya. Acha tukuabudu mfalme, acha tukuabudu Jehova. Unastahili mfalme, unastahili sifa, unastahili heshima yote. Asante Mungu wangu, asante kwa jioni leo, asante kwa tarehe ya leo, asante mfalme. Acha nikuabudu, acha nikuinue Yesu. Unastahili mfalme, unastahili heshima yote, unastahili utukufu yote, katika jina la Yesu. Ndugu, tunafika kwenye kipindi kizuri pia ya kwenda kutengeneza na Mungu wetu. Maandiko yanasema kwamba kwenye kitabu ya Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa 4, mambo yetu ama dhambi zetu iliyotutenganisha na Mungu wetu, hata tukigoma namna gani hawezi kusikia. Maandiko yanasema mkono yake si mfupi, lakini maovu yetu inatutenganisha na Mungu. Ndugu, ni wakati yako kujitambua jioni leo. Acha nikwambie kitu moja jioni leo, ili upate kujitambua mzuri. Maandiko yanasema kwamba mwanadamu yote iko na dhambi ndani yake. Ukisema sio hauna dhambi, maana yake ukifanya Mungu kuwa Mungu, maana yake kweli ndani yako haiko. Mwanadamu yote anatenda dhambi, lakini maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni huruma sana, Mungu wetu ni upendo sana. Maandiko yanasema upendo haibague, upendo haisaidie mabaya, upendo yaamini yote, upendo unasamehe yote. Kwa hiyo mbele za Mungu na roho ya kunyenyekea, unapiga magoti popote ulipo, unapiga magoti mbele za Bwana. Maandiko yanasema kwamba kila goti yote itakuja mbele za uso wa Bwana. Piga magoti na kunyenyekea, utajitambua wewe kama mtenda dhambi, kila makosa yako mbele za Bwana. Ambia Bwana, mimi nakosea, ninakosea kwa sababu ya mawazo, ninakosea kwa sababu ya kuona, dhambi ya kusikia, dhambi ya kufahamu, ya kutokufahamu. Bwana, niko mbele za miguu zako, unisamehe kile makosa yako tu mpendwa, kile dhambi zako jioni leo, nitambua kama unakosea. Maandiko yanasema kwamba kwenye Mambo ya Nyakati pili 7 mstari wa 14, kama taifa yangu itanitambua na kunyenyekea mbele za uso wangu, nitawasamehe. Kwa hiyo Mungu akisamehe, wewe maombi yako itakuwa na thamani mbele za Bwana. Shuka chini ya miguu zako, kile makosa yako sasa nitambua kwa maovu ambayo usoma mbele za Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, niko chini ya miguu zako nikijitambua yako serikali kusimama mbele zako Yesu Kristo wote, inaiomba rehema yako, inaomba rehema yako, unirehemu Mtakatifu, unionee huruma kwa matamko ya dhambi ya kila aina Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, nikajitambua Bwana kwa dhambi ya busharati, dhambi ya ulevi, dhambi ya mauaji, dhambi ya uzinifu, dhambi ya chuki, dhambi ya kuteta, ya kusikia, ya kusenganya, dhambi yote chafu ya ulevi Bwana, ya mauaji, dhambi ya mawazo. Yesu Kristo inakosea Bwana kwa majina yangu yote ya Yesu, sisi kusimama mbele za uso yako Mtakatifu, Mtakatifu, nashuka Bwana chini ya miguu zako nikitambua Bwana yako mimi mtenda dhambi, unione huruma, unione huruma, unione huruma. Rehema yako Jehova, rehema yako Masia, sina mwingine Bwana ya kunisamehe, ni wewe pekee ambao Bwana kwako kuna msamaha na kuna hukumu. Sinasimama jioni leo kwa sababu ya hukumu, bali nasimama kwa niaba ya rehema. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Omba rehema ya Bwana, omba huruma ya Bwana, omba huruma ya Bwana juu ya maisha yako. Hii maombi yako imueleze Bwana, omba huruma ya Bwana, hii maombi yako imueleze Mungu. Mungu anapenda mtu ambaye anajitambua na kunyenyekea mbele za miguu yake. Ambia Bwana unisamehe, ambia Bwana unirehemu, ambia Bwana unirehemu. Omba msamaha mbele za Mungu wako, hakuna mwingine anaweza kusamehe, ni yeye pekee. Yuko na rehema, yuko na huruma ya msamaha.
Adonai, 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 Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma.
Zako Baba, tuturumie Jehova, uturumie wewe, huruma zako Baba juu ya maisha yangu Baba, ninaomba huruma zako Baba, uturumie jioni ya leo Baba, tumekutenda dhambi Mungu, tumekutenda dhambi Baba, ninaomba huruma zako Baba, huruma zako wewe, ninaomba huruma Baba, huruma zako Jehova, huruma zako Baba, uturehemu Baba, rehema zako juu ya maisha yetu Baba, naomba rehema Baba, rehema Jehova, uturumie Jehova, uturumie jioni ya leo.
Maandiko yanasema kwamba wewe si mapenzi hasira, bali kwa neno yote kwa wingi wa rehema yako. Ee Jehova, sema nitashuka Bwana chini ya miguu yako, nikijitambua kwa maovu yote, nikijitambua kwa makosa yote. Mungu nisamehe. Ee Mungu wangu, ee Mungu wangu, nawaza Bwana, ninakukosea kwa kuwaza, ninakukosea kwa kuona, ninakukosea kwa kuongea, ninakukosea kwa njia yote. Navuta mbele zako Yesu, ninaenda kinyume mbele zako. Adonai, Adonai, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma. Maandiko yanasema kwamba wewe si mapenzi ya hasira, bali kwa neema yake ninashuka Bwana, nione leo chini ya miguu zako, anasema kwamba nikijitambua.
Ninaomba huruma, huruma zako Baba, huruma zako Baba, umejawa huruma, si mwepesi wa hasira Baba, wewe si mwepesi wa hasira, umejawa huruma Mungu, unihurumie jioni, huruma zako Baba, huruma zako Baba, huruma Baba,
Yesu nisamehe Bwana, unisamehe Adonai, unisamehe Adonai, unisamehe Adonai, unisamehe Adonai. Nisamehe kusimama Bwana mbele ya uso wako Jehova. Yesu Masia, unajana huruma, unajana huruma, unajana huruma, unirehemu Yesu. Jiona leo inakuja mbele zako kama mtoto mpotevu, wakati Bwana alikujitambua ya kwamba nakosea.
huruma tu Baba, nina huruma zako jioni ya leo, ninaomba huruma zako Baba, hurumie Baba, nimeshuka Baba, ninanyenyekea Jehova.
Maandiko yanashuhudia kwamba mwana mpotevu anarudi chini ya miguu ya baba yake, akajitambua, akanyenyekea. Na sisi Bwana jiona leo tukanyenyekea chini ya miguu zako, tukajitambua kwa matamko, tukajitambua kwa dhambi, dhambi ya zinaa, dhambi ya ulevi, dhambi ya chuki, mauaji, ulevi, ukahaba, dhambi ya kila aina ambayo tunatenda mbele za uso yako.
Leo umesema kwa neno lako Baba, dhabihu yako ni mtu anayevunjika Baba na kubondeka Baba. Baba umesema hutamdharau Jehova. Jehova Mungu, nimeshuka Baba, ninanyenyekea Jehova, ninanyenyekea Baba.
Ee Jehova, ee Jehova, ee Jehova, ee Jehova, unisamehe, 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 unisamehe kwa hatia inaivunja Yesu mambo zako zote inakwenda Bwana, inua mbele zako wewe damu Yesu Masia.
Wewe ni Mungu, uturumie Baba, huruma zako Baba, dhabihu zako ni mtu ambaye amevunjika Baba. Wewe umesema Baba, moyo uliovunjika na kubondeka hautaudharau Jehova, hautadharau Baba. Jehova, nimebonda moyo wangu Baba, Baba nimevunja vunja moyo wangu, yote nimekutenda Baba.
Adonai, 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 naimwaga moyo wangu Yesu chini ya miguu zako, naimwaga Yesu moyo wangu chini ya miguu zako Baba yangu, nikashindwa Bwana hata kusimama, nikijitambua kwa maovu, nikijitambua kwa makosa, jiona leo
Baba, nimevunja Baba, nimeshuka Baba, nimeshuka Jehova, ninaomba huruma zako, huruma zako Baba, huruma zako Baba, uturumie Baba, uturumie usiku wa leo Baba, huruma Mungu, huruma, ninaomba huruma, ninaomba huruma zako, huruma zako Baba, huruma Baba, uturehemu Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, unirehemu usiku wa leo, unirehemu Baba, unirehemu Baba, unitakase Baba, unitakase, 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 unirehemu Baba, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, unirehemu, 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 rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema, rehema Baba, rehema zako Baba, hizo rehema Baba hazikomi, ni mpya kila siku, rehema zako, rehema Baba, rehema Baba, unirehemu, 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 rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, rehema Baba, rehema Baba, rehema Baba, achilia rehema, ninaomba tu rehema, ninaomba tu rehema, rehema, oh rehema Baba, rehema Baba, kwa maisha yangu rehema, kwa watoto wangu ninaomba rehema, kwa mume wangu ninaomba rehema, ninaomba rehema, rehema Baba, kwa familia yangu ninaomba rehema, ninaomba rehema, uwarehemu, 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 rehemu maisha yako, rehemu maisha yako, rehemu maisha yako, urehemu Baba, uturehemu Baba, uturehemu Baba, uturehemu Baba, ututakase, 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 ututakase kwa damu yako, ututakase kwa damu yako takatifu,
inakuja mbele zako Yesu, inakuja mbele zako Jehova, nalia huruma yako, nalia rehema yako, nahitaji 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 rehema yako. Usiangalie Bwana na kuyahesabia wingi maovu, usihesabia wingi na dhambi, naelekea Bwana jiona leo. Ee Mungu wangu, ukubali Yesu kunionea huruma, ukubali Bwana kunisamehe Bwana kwa matamko yote ya kila aina, kwenda kosea na kukosea Jehova, na kosea Adonai, na kosea Adonai. Adonai, huruma yako na huruma yako Yesu. Elewa kama huruma Bwana. Ambaye Bwana asamehe familia yako pia. Pia msamaha kwa ajili ya familia yako pia. Omba msamaha kwa ajili ya Bwana familia yako. Ambia Bwana samehe familia yako pia. Asamehe watoto yako pia. Asamehe mke wako na watoto wako. Omba msamaha Bwana. Mungu asamehe familia mzima. Asamehe kanisa ya Bwana. Roho ya Bwana juu ya kanisa. Yesu Kristo yuko chini ya miguu zako Jehova. Kubali rehema yako Yesu. Omba msamaha juu ya kanisa mzima. Omba msamaha ya Mungu juu ya familia yako. Omba msamaha Bwana juu ya familia yako. Omba msamaha Bwana juu ya watoto wako. Omba msamaha Bwana juu ya kanisa zako. Omba rehema ya Bwana tu. Mungu asamehe baba dogo wako. Mungu asamehe familia yako. Mungu asamehe kanisa lake. Omba rehema ya Bwana. Omba rehema ya Bwana. Omba huruma ya Bwana. Omba huruma ya Bwana. Lilia Mungu mweza. Lilia Mungu mweza. Maandiko yanasema kwamba yeye ni mwepesi ya rehema, atungaye Bwana rehema yake, Bwana huruma yake, huruma yake, adhabu yake isiwake juu yetu, adhabu ya Bwana isiwake juu ya kanisa. Lilia Mungu wako jiona leo, jitambua, inua sauti yako tu, mwambie Bwana, familia yangu naileta mbele za Bwana, niombe msamaha, Bwana akusamehe. Mungu wa rehema, Mungu
Damu yako Yesu ina uwezo usiku wa leo.
Alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu itakasa dhambi zote. Alika damu ya Yesu ikutakasa akili yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wa 16 17, alika damu ya Yesu Masia.
Nguvu zako Baba Jehova Mungu Baba, damu ya msalaba, damu ya msalaba ikanisafishe, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya agano inisafishe, inisafishe, initakase, initakase, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu ya dhamana, inioshe usiku wa leo, osha maisha yangu, osha maisha yangu, osha mawazo yangu, osha Baba, osha mwili wangu, unioshe usiku wa leo, unioshe, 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 unioshe Yesu, kwa damu yako takatifu.
Maandiko yanasema kwamba atakasa dhambi zetu ili kuleta wana. Damu ya Yesu Masia iko na uwezo na nguvu ya kuondoa maovu, ya kuondoa dhambi. Anaishi linga dhambi, anaishi hukumu ya dhambi, anaishi dhambi zetu, iko namna gani? Lakini maandiko yanasema kwamba damu ya Yesu Masia iko na nguvu na uwezo dhidi ya damu ya Yesu. Alika damu ya Yesu, niona leo Baba unitakasa, Jehova Shama unitakasa, utakasa roho yangu, utakasa nafsi yangu, utakasa maisha yangu, utakasa Bwana. Ee Mungu wangu, niona leo akili damu yako ilitakasa Bwana, nikubaliwe na wewe, nikubaliwe na wewe, nikubaliwe na wewe.
Nioshe Baba, nimekubali, nimekubali, unisafishe, nimekubali Yesu, nimekubali Yesu, ulikufa msalabani, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Damu ya Yesu Masia niondolee maovu, niondolee makosa, machafuko zangu Jehova isionekane Bwana, mbele za uso yako. Niona leo, niona leo kwa neema, ee Baba yangu, naikumbuka Bwana Yesu Masia, kazi ya Golgotha, kazi ya Golgotha, kazi ya Kalvari, ukakubali kwa damu na maji kwa hakika Yesu, kwa kutukomboa.
Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu wa pekee, ulikubali, ulikubali kutoa nafsi yako kwa ajili yangu. Ni wewe ulikubali kuwa kipatanisho, ni wewe ulikubali, ni wewe ulikubali kuacha enzi kwa ajili yangu, ulikubali, ulikubali kutoa uhai wako, kutoa uhai wako kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Yesu Masia, niona leo unitakasa, niona leo unitakasa, niona leo unioshe, utakasa Bwana akili yako, utakasa roho, utakasa nafsi, utakasa mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, usafishe Bwana roho, nafsi yetu itakasiwe, takasa Bwana, takasa Adonai, unioshe Yesu, nikamilike Bwana, niona leo Yesu Masia, damu yako Bwana inifanye wewe nikamilike, damu yako Bwana ipunguza zangu na hasira zako, ndiyo maisha yangu, maisha ya dhambi, maisha mabaya.
Hiyo damu yako, hiyo damu yako iliyotiririka, hiyo damu yako inisafishe, damu yako Yesu inioshe usiku wa leo. Osha maisha yangu, osha mawazo yangu, osha mwili wangu, osha, osha Baba, damu yako Yesu ikanioshe usiku wa leo, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu inisafishe, inisafishe, unisafishe, unisafishe, damu yako Yesu, damu ya dhamana, damu ya dhamana, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ingali inatenda, hiyo damu, hiyo damu ingali inanena, hiyo damu, hiyo damu inisafishe, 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 iniondolee maovu yote, hiyo damu ya Yesu iniondolee makosa yote, hiyo damu ya Yesu iniondolee, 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 hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu initenge mbali na dhambi, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu initenge na dhambi, damu takatifu, damu takatifu, damu takatifu, damu takatifu, damu ya msalaba, damu ya mkombozi, damu ya mkombozi, damu ya mkombozi, damu ya mkombozi, inisafishe, inisafishe, safisha Baba, safisha Baba, safisha Baba, safisha mwili wangu, safisha mawazo, safisha njia zangu, unisafishe Baba, unisafishe Baba, unisafishe Baba, unisafishe Baba, unisafishe Baba, kwa damu yako takatifu, damu yako takatifu, damu yako takatifu, damu yako takatifu inaweza Baba, hiyo damu ya Yesu ikanene, ikanene, ikanene kwa maisha yangu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikanene usiku wa leo, ikanene, ikanene, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikanene, ikanene, ikanene.
Oh, oh, Adonai, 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 unioshe, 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 unitakasa, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, takasa, takasa, tutakasa Yesu, damu yako Bwana, niona leo, iniondelea machafuko na dhambi yote ikiwa inasimama, inajihukumu, inanena dhambi, makosa yote isionekane kwenye nafsi yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, asubuhi ya leo ilitengeneze Bwana, ilifanye chombo kipya. Eh Baba, niona leo ingana shetani anafurahi ya kufaidi kinyume na dhambi, lakini damu ya Yesu jiona leo inaitengeneza kunifanya chombo ya thamani, chombo ya thamani. Jiona leo Baba, takasa, takasa akili yako, takasa roho, takasa mwili kwa jina la Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafishe Bwana makosa yote ya watoto yako, utakase Bwana makosa ya kanisa yako. Jiona leo Bwana, utuoshe. Adonai, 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 alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu, usinyamaze kimya, ni wakati wa utakaso, ni wakati wa utakaso. Alika damu ya Yesu, sia hakuna chombo kingine kinaweza kusafisha. Damu ya Yesu pekee iko na uwezo, iko na nguvu ya kusafisha, ya kutolea dhambi. Alika damu ya Yesu, jiona leo ifanye kazi ndiyo maisha yako. Ambie Bwana unitakasa, ambie Bwana unioshe.
Unitakase, unitakase Baba, unitakase Yesu, kwa damu yako takatifu, unitakase, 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 Unioshe, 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 unioshe.
Jiona leo, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakasa usiku wa leo, utakasa Maisha yako utakasa ibada leo, alika damu ya Yesu ya familia yako itakasa makosa yote ya familia yako. Alika damu ya Yesu itakasa dhambi yakati za Bwana isiyoonekana.
Oh, damu yako, hiyo damu ina nguvu hata usiku wa leo. Hiyo damu ina nguvu usiku wa leo ya kunisafisha.
Damu ya Yesu, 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 leta uzima, leta uzima, takasa, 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 takasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unioshe Bwana, unikomboa Bwana Yesu Masia, nione leo unikomboa, Baba, toka utumwa ya dhambi.
Hiyo damu yako, damu ya Yesu, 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 iachilie ufungulivu. Damu ya Yesu iachilie uponyaji. Damu ya Yesu iachilie ukombozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inifungue.
Damu ya Yesu nione leo, uniweke huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu initawale.
Damu ya Yesu nione leo, uniweke huru. Adonai, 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 Adonai.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itende mema.
Damu ya Yesu irejesha, rejesha, rejesha uhusiano, rejesha uhusiano.
Hiyo damu ya Yesu itende mema, itende mema, itende mema, itende mema.
Baba, nakumbuka hii siku kwenda Golgotha wakati wa
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu itende mema, itende mema, itende mema, itende mema, itende mema.
damu ya Yesu ikaoga, ikarejesha uhusiano mpya. Alika damu ya Yesu irejesha uhusiano, uhusiano mpya baina ya Mungu.
Hiyo damu ya Yesu isafishe, isafishe, ituondolee, ituondolee makosa yote, ituondolee maovu yote, ituondolee
Maandiko yanasema kwamba wakati mwanadamu anatenda dhambi, anatutenganisha na Mungu wake, lakini damu ya Yesu inakuja kutupatanisha tena. Omba damu ya Yesu, omba damu ya Yesu ikupatanishe tena kwa Yesu Masia. Damu yako nabii unipatanishe mpya.
damu yako Baba, damu yako Yesu, damu ya msalaba, hiyo damu yako Yesu ina uwezo Baba, ina uwezo Baba, ina uwezo Baba.
Damu ya Yesu irejesha uhusiano. Damu yako Bwana irejesha uhusiano, uhusiano mpya baina wewe na sisi. Adonai, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hiyo damu yako ya dhamana, damu yako ya dhamana ina nguvu Baba ya kunisafisha, ya kunisafisha.
Acha nikwambie ndugu mpendwa, wakati unatenda dhambi, damu ya Yesu inaonyesha, inageresha uhusiano mpya baina wewe na Mungu wako. Ambia Bwana, kama dhambi zangu inatenganisha wewe leo, kupitia maombi inionyesha, inikonekte tena upya na damu ya Yesu urejesha.
Damu yako Yesu ina nguvu, ina nguvu ya kuniosha. Hiyo damu yako, damu yako ya dhamana, damu yako ya dhamana, damu yako ya dhamana inioshe Baba.
Ambia damu ya Yesu sio ifanye kazi ifinga. Ambia damu ya Yesu, alika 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 damu ya Yesu.
Oh Jehova, oh Yesu, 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 inaweza.
Jiona leo, jiona leo, alika leo damu ya Yesu ifanye kazi kwa maisha yetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itutakasa, ivute majina yetu kwenye kitabu ya hukumu, iandike upya kwenye kitabu ya uzima.
Oh, damu yako ina uwezo, ina uwezo.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo, nieleke Yesu Baba yangu, ukubali
Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ina uwezo jioni ya leo. Damu ya mwana kondoo ina uwezo jioni ya leo, ina uwezo jioni ya leo, ina uwezo jioni ya leo.
damu yako Yesu, damu ya Yesu Masia iko na uwezo kwa jina la Yesu. Baba, tunaisha mpya Bwana, damu yako Bwana tunaisha mbingu, damu yako tena Bwana rejesha uhusiano mpya, damu yako Bwana rejesha uhusiano mpya baina sisi na wewe.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu initakase, inioshe Baba, osha maovu yote, osha dhambi zote.
Damu ya Yesu Masia tukomboa kwa vifungo mbalimbali, vifungo ya dhambi. Damu ya Yesu Masia utukonekte tena Bwana damu, utukonekte mpya Bwana wa mbingu.
Niomesema kwa neno lako tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu yako Yesu.
Yesu, nalika damu yako. Maandiko yanasema kwamba wewe ni mtakatifu mwanadamu, unapenda madhabahu, anakuja mbele za uso wako, anajitakasa kwa Bwana leo.
Hiyo damu imetupa ujasiri, imetupa ujasiri, imetupa ujasiri, imetupa ujasiri.
Tunakuja mbele za uso wako, nalika damu ya Yesu, nalika damu yako uta Yesu mtakatifu, ukubali Bwana, niona leo damu ya Yesu ifanye kazi, damu ya Yesu ifanye kazi kwa
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu itende mema jioni ya leo. Hiyo damu, hiyo damu ifungue, ifungue hiyo damu, hiyo damu iponye jioni ya leo.
Sikia mpendwa, damu ya Yesu Masia ndio leo. Yaani kwa damu ya Yesu Masia ifanye kazi kwa maisha yako. Yaani kwa damu ya Yesu Masia ifunike familia yako. Alika damu ya Yesu Masia ifunike watoto yako.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu iponye jioni ya leo.
Omba damu ya Yesu Masia ifunike hii mwezi wote mzima ambao tunaingia ndani.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu itende mema.
Hawezi kujua hii mwezi hii. Sikia tafadhali. Sikiza mzuri.
Asante kwa damu yako.
Sikiza mzuri. Ndugu mpendwa, tuingie mwezi wa 4.
Oh Yesu,
Hawezi kujua shetani anapanga nini kwa hii mwezi wa 4 kwa familia. Hawezi kujua shetani anapanga nini kwa familia yako. Hii mwezi wa 4 hii. Alika damu ya Yesu Masia ifunike maisha yako mwezi wa 4.
Jehova,
Ifunike biashara yako hii mwezi wa 4. Biashara yako shetani asiguse kusiguse.
oh Jehova, ninakataa mipango yote ya
Biashara yako watu wabaya wasipete. Alika damu ya Yesu Masia ifunike watoto yako. Mungu alinde damu ya Yesu Masia iwalinde.
mwezi wangu, ninakataa
Iwalinde kwa mitego mbalimbali ya shetani. Alika damu ya Yesu Masia ikupiganie tu.
damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatawala mwezi huu Baba.
Alika damu ya Yesu Masia takasa mwezi wote wa 4 hii. Mwezi wa 4 hii takasiwe.
Ninaomba damu yako Yesu, ninaomba
Utakasa kwa damu ya Yesu Masia. Ifunike Bwana Ifunike mwezi amani, mwezi ya furaha.
Mwezi wa nne, damu yako Yesu, damu yako Yesu ikatawale huu wiki Baba, damu yako Yesu ikatawale, ikatawale wiki, ikatawale mwezi, damu yako Yesu, damu yako Yesu ikatawale, ikatawale, ikasafisha damu yako Yesu, damu yako Yesu, wiki Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, mwezi Baba, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, ikatawale, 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 damu yako Yesu, damu yako Yesu, ikatawale, ikatawale, ikatawale mwezi huu, damu yako Baba ikatawale, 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 ikatawale kazi yangu, damu yako Baba ikatawale familia yangu mwezi huu Baba, damu yako Yesu ikatawale familia yangu, damu yako Yesu ikatawale mwezi huu Baba, ikatawale ndoa yangu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ikatawale, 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 damu yako Yesu, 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 ikatawale, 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 ikatawale mwezi huu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikatawale, ikatawale, ikatawale kanisa Baba, damu ya Yesu ikatawale mwezi huu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ikatutawale, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatawale, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatawale, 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 ikatawale.
Alika damu ya Yesu ikaba hii mwezi wa nne hii ambayo tuko ndani. Alika damu ya Yesu ifunike mwezi wa nne hii, ifunike yote. Kama shetani kuna vitu ambavyo anapanga hii mwezi wa nne, kwa sababu wewe unatambusha damu ya Yesu, hakuna kifungo ya maisha shetani itaffect maisha yako. Alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu, itakasa, takasa mwezi wa nne hii, takasa mwezi wa nne mzima wa nne, takasa mwezi wa nne yote, takasa mwezi wa nne, uitakasa damu ya Yesu, damu ya Yesu ifanye kazi kwa mwezi, damu ya Yesu. Eh Baba, mwezi yote wa nne naweka mbele zako, damu ya Yesu ifunike Bwana hii mwezi hii Bwana, ifunike mwezi ya furaha, mwezi ya baraka, kwa baraka, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iprotect Bwana watoto yako ndani ya mwezi, damu ya Yesu iprotect biashara bilina yangu, ulinde Yesu biashara yangu, maisha yangu, mwezi wa nne Bwana ulinde familia yangu, ee Mungu wangu, nasipatikane kwa mitego mbalimbali ya maovu yote, damu ya Yesu ikafunike Bwana, funika watoto yangu pote walipokuona, funika laana zako Yesu, utuepushe Bwana, utuepushe Bwana, mwezi wa nne hii naifunika Bwana kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu waifunika Bwana. Ee Mungu wangu, mwezi wa nne yote Bwana naitakasa, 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 naitakasa mwezi wa nne itakasia damu ya Yesu ifunike Bwana mwezi wa nne, ifunike Bwana mwezi wa baraka wa furaha kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ombea mwezi wa nne hii, ombea mwezi wa nne hii, Mungu akusaidie umalize salama na hii mwezi. Damu ya Yesu ifunike yote ambayo atafanya ndani ya hii mwezi, ifunike baraka. Alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu ndani ya hii mwezi hii. Usinyamaze kimya, kunyamaza kwa kimya haitakusaidia. Alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu ndani ya hii mwezi ifanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wangu, mwezi yote naitakasa Bwana kwa damu yako, mwezi wa nne yote naibariki na kuitakasa. Damu ya Yesu ifunike Bwana hii mwezi Bwana, ifarike baraka kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto yangu, damu yako Yehova, damu yako Yehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
O Jehova, hiyo damu yako ikatawale wagonjwa Baba, hiyo damu ya Yesu mwezi huu ikatawale wagonjwa Baba waliofungwa, hiyo damu yako Yesu ikawafungue, ikawafungue.
Eh Baba, eh Baba, damu yako, damu yako, damu yako utujalie, utuwezeshe, utushindanie kwa jina la Yesu.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu ikafungue mwezi huu, hiyo damu ya Yesu ikarejeshe vyote vilivyoibiwa mwezi huu, damu ya Yesu ikarejeshe, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatende mwezi huu, damu ya Yesu ikanene mwezi huu.
Jemedari, jemedari, damu yako Bwana na ifike Bwana kwa kila kitu ambao Bwana Yesu inakutendea ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, tunaketi tena mzuri, utende kuinua sauti yako juu kwa Bwana. Roho Mtakatifu akusaidie hii mwezi hii.
Oh yes.
Omba Roho Mtakatifu akujaze nguvu wakati yote.
Oh Jehova,
Omba Roho Mtakatifu akujaze nguvu usiku.
ni wewe tu, ni wewe tu unaweza.
Hata kama utaanguka, Roho Mtakatifu akusimamishe.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hatuwezi, hatuwezi peke yetu, hatuwezi bila wewe Roho Mtakatifu, hatuwezi bila wewe Mtakatifu.
Alika omba Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako tu. Alika omba Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema kwamba hatuwezi jambo lolote wala lolote bila Roho Mtakatifu kutusaidia. Unaweza kusema kesho nitafanya hiki, lakini bila msaada ya Roho Mtakatifu hauwezi kufanikiwa. Alika Roho Mtakatifu afanye kazi.
Tunakuhitaji usiku wa leo, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
Alika Roho ya Bwana. Omba msaada wa Roho ya Bwana. Omba Roho msaada wa Roho Mtakatifu. Omba msaada wa Roho Mtakatifu. Omba msaada wa Roho Mtakatifu.
Pata nafasi usiku wa leo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu usiku wa leo, karibu usiku wa leo.
Mungu yeye mwenyewe akatuambia kwamba anaenda, haendi acha kama yatima, anatutumia Roho ambaye atatufariji, Roho ambaye atatuwezesha. Maana anajua majanga na majaribu ya ulimwengu hii.
Dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uwepo wako, dhihirisha Baba, ukadhihirishe Roho Bwana, ukajidhihirishe Mtakatifu, ukajidhihirishe Roho Bwana, jidhihirishe, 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 jidhihirishe.
Alika Roho ya Bwana ifanye kazi ndani ya maisha yako. Roho Mtakatifu takusa, Roho Mtakatifu takubariki leo. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu tuongoza, Roho Mtakatifu mkate jioni ya leo. Ee Baba yangu, ninakualika Bwana, usinyamaze kimya.
Achilia nguvu zako, achilia nguvu Baba, ninaomba nguvu Baba, ninaomba nguvu Baba.
Shuka Roho, shuka Roho ya Bwana, shuka Roho ya Bwana jioni ya leo Bwana, unisaidie, usinyamaze kimya kwa ajili yangu.
Ni wewe umesema hutaniacha, hutaniacha. Ninaomba nguvu, ninaomba nguvu, maana peke yangu siwezi, mimi peke yangu
Jehova Shama, unisaidie Yesu na nguvu zako, unisaidie Bwana na uwezo yako.
Niweze, ninakuhitaji Mtakatifu, ninakuhitaji Mtakatifu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Baba, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji.
Kuangalia yangu ninakuomba Roho ya Bwana, shuka baba yangu, shuka Roho Mtakatifu, onekana baba, alika Roho ya Bwana, alika Roho ya Bwana, alika Roho ya Bwana, alika Roho Mtakatifu akuonekania, alika Roho ya Bwana akujaze nguvu, alika Roho ya Bwana akuonekania, alika Roho ya Bwana akusaidie.
Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu. Ninaomba nguvu, ninaomba nguvu, ninaomba nguvu, ninaomba nguvu, ninaomba nguvu.
Omba, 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 omba ndugu mpendwa, usinyamaze kimya, hakika kwamba jioni leo naalika uwepo ya Bwana.
Uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza wako, neema yako Baba, ninaomba tu neema, ninaomba tu neema, uwepo wako Baba, uwepo wako Baba, uwepo wako Baba, uwepo wako Baba, unitawale, unitawale, unitawale.
Roho Mtakatifu onekana, Roho Mtakatifu onekana Yesu. Baba yangu nakuomba usiku leo, Bwana naomba Yesu unisaidie, Bwana naomba uwezeshe Yesu. Roho Mtakatifu onekana, Roho Mtakatifu onekana, onekana mahali hapa, onekana kwa maisha yangu. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu nakutane peke yetu tuweze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unitawale, unitawale, unitawale usiku wa leo.
Ee Baba, ukubali Yesu, jioni leo achilie nguvu zako, achilie uwepo wako kwa jina la Yesu.
Ninaomba utawala wako, ninaomba utawala wako, ninaomba utawala wako, ninaomba utawala wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba nguvu zako, ninaomba uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, ukatawale.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, utawala Bwana, tawala maisha yangu, tawala udhaifu yangu, tawala kila kitu. Na kualika Bwana usiku ya leo, shuka baba yangu, shuka baba yangu, Yesu msaada, uniwezeshe Bwana. Roho Mtakatifu, siwezi peke yangu, bila wewe Jehova, siwezi kwenda bila uwepo wako.
Tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Baba.
Unisaidie, unionekania. Roho Mtakatifu, onekana, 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 onekana.
Onekana, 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 onekana Baba, niwe unaweza, niwe unaweza, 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 unaweza.
Yesu Masia, unijaze nguvu, unijaze uwezo. Jehova Shama, jioni leo nitashuka na maisha yangu, ukanijaze nguvu, nitasonga mbele. Baba, angalia majaribu, angalia matatizo Baba, ninashuka mbele zako, naalika roho yako, naalika roho yako, naalika roho yako, naalika roho yako, naalika nguvu zako.
Tawala Mtakatifu, tawala Mtakatifu, tawala Baba, tawala Baba, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka, ukatawale, ukatawale, ukatawale kwa ukoo wako.
Tawala Mungu wangu, onekana Yesu, tawala udhaifu yangu, tawala mwili yangu. Roho Mtakatifu, nakuomba jioni leo Baba, onekana, onekana Roho Mtakatifu, nakuomba Baba, usiku ya leo usinyamaze kimya, uniwezeshe, uniwezeshe Bwana.
Tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu kwa ukuu wako Baba, kwa ukuu wako Baba. Unaweza Mtakatifu, unaweza, unaweza. Chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi.
Roho Mtakatifu, unijaze nguvu, unijaze uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, pata nafasi, pata nafasi, pata nafasi.
Roho ya Bwana, Roho ya Bwana, Roho ya Bwana, shuka mahali hapa, shuka baba yangu, nakuhitaji, tunakuhitaji, hatuwezi kuendelea bila wewe, hatuwezi bila wewe.
Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, uweza wako, uweza Baba, uweza wako Baba, mamlaka Baba, neema Baba, neema Yesu, neema Baba, neema Yawe, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Baba, niwe unaweza, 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 unaweza.
Jehova Shammah, tusaidie, tusaidie nguvu, tusaidie uwezo. Roho Mtakatifu, naomba Bwana uwezo yako, uwezo yako. Roho Mtakatifu, onekana, onekana Yesu, utawala, unijaze na nguvu, uniguse tena, uniguse Jehova, uniguse Adonai, uniguse Adonai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Baba, shuka, shuka Baba, shuka Yesu, onekana Bwana. Jehova, Yesu Masia, ukasema Bwana kwenye kitabu Wakorintho wa pili Yesu 12 unasema uwezo yako inakamilika ndani ya udhaifu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu.
Wakati kwa udhaifu ndio uwezo wa Kristo inakamilika.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ukatembee kwa uweza, ukatembee kwa mamlaka.
Hata Bwana Yesu jioni leo, Roho Mtakatifu ukamilishe Bwana uwezo yako ndani ya udhaifu yetu. Na kuomba shuka, shuka Roho, shuka Roho, Roho ya Bwana onekana.
Roho wa Bwana, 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 ukatende Baba, tenda usiku wa leo, tenda usiku wa leo, ukatende.
Jioni leo tunanyenyekea hii mahali hapa na kuomba Ee Baba, unasaidia ya kwamba Yesu hawezi kutuacha mayatima, bali Yesu utatutumia tusaidie amani Roho Mtakatifu ukubali Yesu uwezo yako nene ionekana, onekana.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niwe unaweza, niwe unaweza. Chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani Mtakatifu, ukatawale, ukatawale usiku wa leo.
Alika Roho Mtakatifu, alika Roho Mtakatifu, alika Roho Mtakatifu, my God, alika Roho ya Bwana. Si wakati kunyamaza, si wakati kunyamaza, ni wakati kuomba, ni wakati kuomba, ni wakati kuomba, ni wakati kuomba.
Pata nafasi, pata nafasi Mtakatifu, ukapate nafasi Baba, ukapate nafasi Baba.
Omba, omba, alika Roho ya Bwana, alika Roho ya Bwana, alika Roho Mtakatifu aonekana kwa jina la Yesu, kwa jina la
Wewe unaweza, unaweza, unaweza Mtakatifu, Mtakatifu, unaweza, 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 unaweza Mtakatifu, unaweza, unaweza
Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu zako sasa.
Mtakatifu, unaweza,
Hii sauti naomba tu sauti kidogo.
unaweza
Let the Lord hear your voice. Raise
Kanisa tusimame kwa miguu zetu, tusimame.
Yesu,
Ndugu mpendwa, simama hata kama uko mgonjwa, simama tafadhali. Hata kama uko mgonjwa, acha mtoto chini mdogo, wewe simama kwa maombi.
Simama kabisa. Sikia. Maandiko yanasema simama mama. Na ngoja kila mtu asimame. Kuna maposition nyingine ambayo shetani anaweza kuweka by force. Unashinda kujitambua kama unakuwa kuomba. Lengo lako na mawazo yako ni kwa kuomba. Lakini shetani anakuweka maposition nyingine ambayo unakaa kwa position, unajikuta unalala, unasahau kuomba. Bwana asifiwe sana. Lengo letu ambalo tunasimama kama kiongozi ni kukupush wewe, kukusukuma wewe uende ufike kwa destiny yako. Upande kuleva maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka 11:11 hadi 13. Mungu anapeana Roho Mtakatifu kwa wale ambao wanamhitaji. Angalia jinsi wewe unaomba Roho Mtakatifu katika maisha yako kukusaidia. Roho Mtakatifu akija kwa maisha yako, mama yangu utafaulu. Maana hakuweza jana, utaiweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuja kukava udhaifu wa mwanadamu. Uko na udhaifu wa vitu mingi sana. Lakini angalia jinsi unalika Roho Mtakatifu. Unaweza kuambia Roho Mtakatifu asimame akutetee. Kuna watu wanakustaki hapa na hapa, lakini unashinda kujitetea. Alike Roho Mtakatifu yeye anakutetea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaenda vikao ya buchao ili kuangamiza. Wewe una uwezo kwenda kupatia ujitetee. Hata Roho Mtakatifu anakutetea kule.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu sikia. Kanisa si gereza. Si kusema huko tupo mahali moja tunaomba tu mahali moja huwezi kutoka hata hapa. Hapana. Ni maombi. Maombi ni tembea, tembea kanisa mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inabidi kuwa movement ya maombi na shetani na kule kuzimu, bajua hapa moto unawaka hapa. Tusikie kama bafwa. Mtu anakufa anatembea hivyo ni kama salamu, hapana. Maombi kwa movement. Hii movement ndio muujiza yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Akija kama unalika Roho Mtakatifu sasa kwa kweli ashuka atawala maisha yako.
Amen.
Acha magonjwa ambayo yanakutawala, alike Roho Mtakatifu atawala maisha yako.
Amen.
Omba hii mwezi wa 4 hii utawaliwe na Roho Mtakatifu na Roho ya Bwana kuongoza hii mwezi wa 4.
Amen. Amen.
Hawezi kujua shetani anapanga nini. Wakati unazubaa kuna watu wanafanya makampeni hapo, wanatumia uchawi ya sacrifice ya damu ya watu. Na wewe unaenda tu unalokota tu pesa ovyo ovyo. Hata Roho Mtakatifu akuongoze wapi ambao unastahili kwenda na wapi ambao haustahili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa tembea tembea sana alike mtu. Unatembea unaomba. Tembea unaomba kwa jina la Yesu. Aliko Roho Bwana ifanye kazi kwa maisha yako. Aliko Roho Bwana tembea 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 omba tembea omba kanisa unatembea. Omba unatembea omba unatembea. Omba unatembea omba unatembea. Omba unatembea. Aliko Roho Bwana. Aliko Roho Mtakatifu afanye kazi kwa maisha yako. Ondoa roho ya usingizi, ondoa distraction, roho ya kusumbua kanisani.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Hapana, ondoa roho.
Karibu, karibu, karibu Roho Mtakatifu.
Aliko Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yako.
Karibu, karibu Roho Mtakatifu.
Akutetee. Hii mwezi yote ile alike Bwana mwezi wa nne yote itauliwa na Roho Bwana.
Karibu, karibu. Wewe tunakuhitaji.
Roho Mtakatifu atawala yetu.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
Mwezi wa nne yote itauliwa na Roho Mtakatifu atawala.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Roho Mtakatifu aonekana, anaongoza mwezi wetu wa nne kwa jina la Yesu.
Tawala usiku wa leo. Ukatawale maombi yetu Baba.
Baba wa neema, alike Roho Mtakatifu Jehova Jireh, onekane Bwana, ukatufundishe Yesu ndani ya mwezi hii, shika nguvu zetu kwa neema yako.
Roho Mtakatifu. Tawala, tawala usiku wa leo. Ukatawale Roho ya Bwana. Ukatawale, ukatawale. Ukatawale, ukatawale.
Jehova Jireh, Jehova Bwana, hii mwezi yote nne naikabidhi kwako Yesu Masia, uitawala Roho, uitawala Roho, uongoze Jehova, ongoza mwezi wa nne, ongoza mwezi hii, ongoza watoto yangu, ongoza familia yangu, ongoza maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tawala Roho Mtakatifu. Wewe unaweza Baba. Unaweza Roho Mtakatifu. Unaweza Roho Mtakatifu. Unaweza, unaweza. Roho Mtakatifu. Unaweza, unaweza. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wewe unaweza.
Alike Roho, alike Roho Mtakatifu, alike Roho ya Bwana, itawala, atawala maisha yako, aonekana, aonekana, alike Roho Mtakatifu usiku ya leo, aongoza watoto yako, aongoza biashara yako, akupiganie Roho Mtakatifu na kualika jioni leo, usijaze nguvu, omba nguvu, omba Roho Bwana akujaze nguvu, omba Roho Bwana akujaze nguvu, omba Roho Bwana akujaze nguvu, nguvu ya maombi kwa jina la Yesu.
Wewe unaweza. Ukatawale usiku wa leo. Ukatawale, ukatawale. Ukatawale, ukatawale. Kwa uwezo wako Mtakatifu. Tawala kwa ukuu wako. Tawala usiku wa leo. Ukatawale, ukatawale. Ukatawale, ukatawale. Wewe ni mwaminifu Mtakatifu. Wewe ni mwaminifu Mtakatifu. Tawala usiku wa leo. Tawala usiku wa leo.
Alike Roho akujaze nguvu, akuvike nguvu jioni leo, usimama, usimama, alike Roho, alike Roho, alike Roho, Roho Mtakatifu aonekana, usikubali magonjwa itawala mwili yako, usikubali magonjwa itawala mwili yako kwa jina la Yesu.
Tawala usiku wa leo. Tawala usiku wa leo. Tawala, tawala. Tawala, tawala. Tawala, tawala. Tawala, tawala. Roho wa Bwana ukatawale. Ukatawale. Roho Mtakatifu, tawala usiku wa leo.
Omba Roho Mtakatifu atawala udhaifu yako, atawala usiku leo.
Tawala usiku wa leo. Tawala, tawala Baba. Tawala maisha yetu.
Omba Roho Mtakatifu aonekana, omba Roho Mtakatifu atawala yote kwa jina la Yesu, atuvike nguvu, atuonekania kwa jina la Yesu.
Tawala maisha yetu. Tunakuhitaji. Tunakuhitaji usiku wa leo. Tunakuhitaji Ututawale, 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 tawala vinywa vyetu, tawala vinywa vyetu, tawala mawazo yetu, tawala miili yetu.
Roho
Roho Mtakatifu, pata nafasi kwa maisha yetu siku ya leo, pata nafasi Mtakatifu, pata nafasi kwa mioyo yetu, ukatawale, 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 ukatawale. Neema yako Roho Bwana, neema yako, neema yako, uweza wako Baba, uweza Baba.
Holy Ghost!
Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Napenda wewe ukataa sasa kila mipango yote unapanga hii mwaka hii kwa ajili yako. Wanakupangia kifo ya ghafla, wanakupangia roho ya majali. Ambia Bwana, nakataa mipango ya shetani isikae kwa maisha yako. Kataa yote mtote kutoka kwa shetani.
Kwa jina la Yesu.
Kataa kazi ya kuzimu yote.
Kwa jina la Yesu.
Kataa mipango ya machao.
Kwa jina la Yesu.
Kataa yote magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Kataa yote.
Kwa jina la Yesu.
Unapiga magoti, unapiga makofi, unakataa, unatembea, unakataa.
jina la Yesu. jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya mipaka, unakataa, kataa, kataa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kataa,
Ninakataa kila roho zote za mauti mwezi huu. Ninakataa roho za magonjwa, ninakataa mikosi na balaa mwezi huu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa mipango yote ya kuzimu kwa maisha yangu. Ninakataa kazi za shetani mwezi huu kwa maisha yangu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa mipango yote ya kuzimu kwa maisha yangu. Ninakataa, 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 ninakataa silaha zote mwezi huu. Ninakataa, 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 ninakataa roho yote ya kushindwa. Ninakataa kila roho, kila roho itakayojiinua mwezi huu isiyo roho ya Mungu. Ninakataa, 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 ninakataa mikosi yote. Ninakataa, ninakataa, ninakataa vifungo vyote. Ninakataa mwezi huu, mwezi huu, vifungo vyote ninakataa, ninakataa. Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Inua mpanga, inua mpanga hii. Sikia. Fanya mpanga hii. Unakata kila kamba yote ambayo inafunga maisha yako. Kama yote inafunga maisha yako, unaikata. Kama ni kamba ya familia yenu unakata. Kama ni kamba ambayo inaweka mipaka, unakata, unaomba, unakata, unatembea, unakata. Kama unakata yote, kata, kata yote, kata kata kamba ya magonjwa, kata kamba yote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kata.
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 Kwa jina la Yesu.
Yote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Napenda vile tualike moto sasa. Tunachoma na kuvunja machawi yote. Machomeke na machanganyikiwe. Bwana asifiwe sana. Unachoma makofi na tualike moto. Machomeke na machanganyikiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Alike moto sasa. Alike moto, shusha moto. Shusha moto, omba omba. Shusha moto Bwana. Choma kila nguvu za giza. Choma chawi yote. Alike moto. Alike moto. Alike moto. Alike moto. Alike moto. Kwa mwili yako, kwa plate yako, kwa mpango yako. Kachomeke. Kachomeke. Choma. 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 Machao. Kachomeke. Balozi. Kachomeke. Mpango yako ichomeke. Choma.
Moto, moto, kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu.
Holy Ghost!
Fire!
Inua mikono yako tu kwa dakika moja, tusikie neno la Mungu. Onyesha Mungu hitaji yako. Kila ambacho kinakutoa nyumbani kinakuleta mahali hapa. Kila ambacho kinafanya unakosa amani, unalia kila siku. Onyesha Mungu hitaji yako. Abe Bwana Israeli aguse jina lako jina leo. Mungu aguse jina lako. Mungu afungue milango baraka kwa ajili yako. Inua sauti yako tuinue Mungu. Inua sauti yako tu katika jina la Yesu. Baba, mbele zako Jehova, tunaleta mahitaji yetu. Uonekane Bwana, ututendee mema Yesu, utusaidie kila leo. Jemadari wa vita, tunaomba kibali yako, mfalme wa amani, jioni leo gusa majina yetu, utuonekane Yesu,
Uniwezeshe Baba, unionekanie Baba, unitawale Yesu, Unitawale Yesu.
Ee kama Bwana usiku ya leo, unikumbuke pia, Ondoa aibu yangu, panguza machozi yangu, panguza machozi Yesu, jemadari wa vita, hii mwaka hii
Uwe pamoja nami. Uniwezeshe Baba. Niondolee aibu yangu. Ondoa mateso yangu. Ondoa machungu yangu.
Yesu, Utaondoa machungu.
Ondoa aibu yangu. Ondoa Jehova, uniondolee Baba, uniondolee Yesu, ondoa Baba, ondoa Baba.
Yesu, Yesu onekane.
O Jehova, wewe unaweza, wewe unatenda, wewe mwaminifu.
Baba, tunakushukuru kwa muda huu. Hadi tunafika kipindi kizuri ya kusikia neno lako. Maana maandiko yanasema kama yote itapita, lakini neno lako litadumu milele.
Jehova,
Nakabidhi Bwana kipindi kibele zako Jehova. Fungua masikio kiroho Bwana, tupate kuelewa kile ambacho unatuambia jioni leo. Bwana, mtumishi wako Bwana kwa madhabahu. Baba yangu na mfalme, upepo wewe ufahamu tena Bwana. Bwana nena ya ndani yake ya tuzungumze Bwana kile ambacho unatuambia jioni leo. Hata neno usiku leo kama kutuona utuona, kama Bwana kutufanya Yesu sisi watoto tunataka kusikia neno lako Yesu. Acha Bwana jioni leo neno lako tubariki na kutuponye na kutubadilisha kwa jina la Yesu nikiwa nikiamini. Amen.
Amen.
Chapa makofi mzuri, chapa makofi mzuri, chapa makofi mzuri, chapa makofi mzuri. Haleluya.
Asante, jipigie makofi na chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Yes, Mungu awabariki sana kwa maombi ambaye mmetoka kuomba ukiamini, na Mungu atakuonekania. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, manake mwezi huu tutatembea na kishina nguvu za maombi. Mungu atuwezeshe mwezi huu tutembee na hii kishina ili Mungu apate kutubariki. Kwa hiyo semestri ya kwanza ya mwaka huu Baada ya miezi 4 inatakiwa tutembee na Mungu. Kwa hiyo inatakiwa nguvu za maombi, tuzidi kuomba. Ndio swali tulijiuliza ya kwamba kwa nini tumekuja kuomba na kwa nini tunaomba, kwa nini tunamtafuta Mungu? Kwa sababu kuna mali tunaumia, kuna vitu tumepoteza, kuna magonjwa, kuna aibu, kuna maswali tunajiuliza, kuna maisha ambaye si mazuri ambaye tunaopitia. Ndio kwa maana tunataka kumwita Mungu, kumtafuta Mungu ili Mungu atuwezeshe. Ni kumaanisha kwamba maisha ambayo unayopitia si maisha ya mwili, ni maisha ya roho. Kuna kusudi ambayo ujipate mwiyo hali. Ndio kwa maana unatafuta nguvu ingine ambayo inaweza kukusaidia ili utoke mwiyo hali. Nadhani jana kuna mahali tulisoma, msomi anaweza kutusomea kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili 15, lakini leo ninataka utusomee 12 hadi 15. 12 hadi 15. Mambo ya Nyakati 12 hadi 15. Mambo ya Nyakati 2 15, 12 hadi 15.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa pili, mstari ndogo ni wa 12 hadi 15.
Yes.
Hiramu akasema tena, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye amempa mfalme Daudi mwana wa hekima.
Unasoma nini?
Mambo ya Nyakati.
Ngapi?
Mambo ya Nyakati wa Pili 2:12 hadi 15.
Ula amenisikia anisaidia.
Mambo ya Nyakati Mambo ya Nyakati wa pili 15:12 hadi 15.
Yes.
Neno la Mungu linasema, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana
Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yoyote asiyemtafuta Bwana
Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote. Hapo pana sheria kwa yoyote ambaye asiyomtafuta Bwana
Mungu wa Israeli atawawa akiwa mdogo
Mungu wa Israeli atawawa akiwa mdogo
au mkubwa, kwamba ni mwanaume
au mkubwa, japo ni mwanaume, japo ni wa kike.
au mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu
Wakamwapia Mungu kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na baragumu.
na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakafurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta Bwana kwa mapenzi yao pia.
Yes. Yes.